Kimana mpo? Nipe Wiper. Wiper. Asanteni. Kumbe nyinyi ni wengi namna hii, mnaweza kutoka bila hata notice. Tunafurahi kurudi Kimana. Nyinyi watu wa Kimana, kama hamjui, nyinyi ndio mnalisha Kenya, mnalisha Nairobi, mnaletea kitunguu Nairobi, mahindi, nyanya, hata mnakaa kama huyu mama amekula hiyo nyanya. Kwa hivyo yeye ndiye supplier. Kwa hivyo kufika hapa ni kuwahimizeni, shikilieni hapo, lakini mjue Kenya iko mahali pambaya. Ni kweli, si ni kweli? Serikali ya Ruto badala ya kutumikia wananchi, kuwatoa maskini, waliposema wao ati wanatoka bottom kwenda juu, kumbe badala ya bottom ni kwenda chini, hata kwa kaburi, kwa sababu wanaua watoto wetu. Wangapi wanalaani mauaji ya watoto wa Kenya? Wanawalaani kwa sababu, na zote tunaungana kulaani vitendo kama hivyo. Kinyume, wanaua vijana kinyume ya sheria, hawazingatii tena hata ile katiba ambao waliapa kuitumikia. Kwa hiyo serikali yoyote ambayo haiwezi kugharimia maisha ya watu wake, hiyo haiwezi kuitwa serikali. Na ndiona vijana walijitokeza hapo awali mwaka wa 2023. Mimi nilikuwa kwa maandamano na Raila na Eugene Wamalwa ambaye amekuwa hapa. Kwanza amewasalimia. Wangapi wanachukua pata salamu za Eugene Wamalwa? Alikuwa akimbie Nairobi baada ya kanisa ili afanye mkutano katika space na dunia nzima. Kioni tulikuwa na yeye, alikuwa anavalia sufuria, tulikuwa tunamuita Bwana Madhuburia kwa sababu ilikuwa high cost of living, na tukang'ang'ana, watoto zaidi ya 60 wakauawa 2023. 2024 wakarudi watoto wakasema, nyinyi kina Kalonzo na Raila, ngoja mumetufunza maandamano, ngoja tupituka tuseme #FinanceBillOut. Vijana wakatoka kila mahali wakaandamana, wakauawa zaidi ya 70. Na sasa badala ya hata kuridhika na hayo mauaji ya watoto 70, wanawafuata kwa simu zenu za mtandao. Wakiona unatuma simu yako, unafuatiliwa, unanyang'anywa, unashikwa usiku, unawekwa ndani ya buti ya Subaru mpaka ujulikane unapelekwa wapi. Kwa hivyo hii ni serikali ambayo imechanganyikiwa. Badala ya kuhakikisha usalama ya wananchi, wao wenyewe ndio wanaharibu usalama wa nchi. Na ndio Wakenya wanasema ikifika midnight Kenya nzima, mahali kuna ma DJ, vilabu, wanasimamisha na kuimba Ruto must go. Wangapi wanasema lazima aende huyu bwana huyo? Sasa shida ingine ya Mheshimiwa Ruto ni uongo. Ametoa uongo baada ya uongo mwingine mpaka karibu aingie katika Guinness Book of Records. Kwa yule kiongozi amepeana uongo mwingi duniani yote. Na juzi akasema huko, alisema huko Ruto huko kwa Western, akasema huyu Kalonzo angaliwe kama kichwa yake ni mzuri. Nataka nimujibu Ruto. Mnataka nimujibu? Alisema hiyo ati kwa sababu nilisema huwezi kuleta kudunga sindano ng'ombe wa Masai kwa sababu wanasema wananyamba. Yaani kufanya utafiti na ng'ombe za Wakenya, tunaelewa kama unawadunga kwa sababu ya ECF na upande wa ugonjwa wa miguu tunajua hiyo, tunakubali. Lakini hii utafiti kutoka nchi ng'ambo na huko Amerikani wenyewe hawataki kufanya research aina hiyo. Hata wanasema ng'ombe, kinyesi ya ng'ombe inatoa gas fulani inaitwa methane, na ikifika kwa hewa inaharibu hali ya hewa. Kwani hiyo ng'ombe ndio inaharibu? Na watu wa Kimana mnatoa maji hapa Kilimanjaro, ni kweli? Ndio hiyo maji inaingia chini, huwezi kuingia sana, unapata maji karibu. Tunasema hatutaki kufanya utafiti Na ng'ombe zetu. Na kama ni lazima utafiti ufanywe, tunataka tuangalie hiyo vaccination inatoka wapi. Ndio Ruto akasema huyu Kalonzo angaliwe kichwa. Mimi nataka Raila Ruto wewe mwenyewe tumwangalie, ama sivyo? Nani ametoa rekodi dunia ya kuongea uongo zaidi ya 5,000, 5,000 lies? Ni nani? Hata ni nani? Ay, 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 ay. Kwa hivyo Wakenya wamechoka. Ati anasema anaunganisha Wakenya. Wakenya ndio wameunganika kusema aende nyumbani. Wangapi wanasema aende nyumbani? Kwa hivyo lazima tujikaze, hakuna mchezo. Sasa tume ya kusimamia uchaguzi imeanza kuundwa. Alikuwa amekanyangia, hataki ile tume, ile 9-man committee panel, alikuwa anakataa mpaka mahakama fulani Kiambu ikatoa hiyo amri. Sasa basi tuko na watu wa kuunda tume ya uchaguzi, because nchi haiwezi kwenda bila tume ya uchaguzi. Kwa hivyo tunasema Wakenya, njia ya kumpeleka Ruto nyumbani ni kuhakikisha kuna kipande, alafu kura lazima ujiandikishe wengine. Wangapi hawana kura hapa? Kama hujapata kura bado, wangapi wako na IDs? Sasa hiyo ID ujue ni haki yako. Sasa wanasema kijana apate ID. Mheshimiwa Deputy Governor, mimi nakuuliza na Governor Ole Lenku, hakikisheni watu wa Kajiado vijana wakimaliza form 4 hata wakiwa form 3 wapate vitambulisho na kisha baadaye tayari kujiandikisha kama wapiga kura. Muwasaidie because kijana hawezi kupata shilingi 300 ya kuchukua kipande kitambulisho. Muwasaidie, tuwe na mpango maalum. Hata ukipoteza wanasema ulete 1,000. Yaani ni wizi kila mahali. Mimi sijaona serikali ya wizi kama hii. Mimi nimekuwa kule serikalini na Kibaki na tunajua jinsi ya kuendesha nchi. Tulianzisha mfumo wa free primary education, ndio watoto wakasoma, ndio hao wanamsumbua Kasongo. Wamesoma, kwa hiyo wamesoma free education na kuna umaarufu wa ajabu. Kwa hivyo tumekuja watu wa Kimana ili mapema tuelewane. Nyinyi mko tayari kupeleka Kasongo nyumbani? Nataka nione ni wangapi wako tayari. Na hatuna ubaya na yeye, ni vile tu sera zake ameshindwa. Hebu angalia idara ya afya inaitwa SHA na SHI. SHA na SHI tunasema haraka iwezekanavyo waachilie hiyo kitu, warudi kwa NHIF ambayo wangapi wanasema warudi kwa NHIF? Na wabunge muwe na ukakamavu. Naona juzi wamekutana wabunge huko Naivasha na wote wanakubaliana kwamba hii kitu haiwezekani. Mama anapiga nduru, anaenda Kenyatta Hospital kusema hii kitu haifanyi kazi. Wanatuma askari 20 wanashika mama, mama mgonjwa, ati anapiga kelele. Sasa hii ni watu aina gani jamani? Nyinyi watu wa Kimana, nyinyi mko tayari? Wangapi wamekasirika kama mimi tupeleke hawa watu nyumbani? Na nataka basi niwahakikishe elimu wameharibu. Vijana wakipita kwenda university, mzazi ngani, hata kama unalima kitunguu kilomita 2 ama unalima nyanya zako, yaani karo ya kwenda peleka mtoto university ni zaidi ya shilingi 200,000. 200,000 mzazi atatoa wapi? Afadhali nyinyi wa Kimana, na hata nyinyi tumepata mtoto mmoja hapa anasomeshwa na pasta, amepeleka huko Meru School akapita, amepata B plain, ana maana, ana namna ya kwenda kwa chuo kikuu. Yaani hata kusoma chuo kikuu mnataka iwe ni watoto wa matajiri, na ni haki ya watoto, ni haki ya kila mtoto kupata elimu yake. Kwa hivyo nadhani kama tumefunga njia, mtafutie wengine kona fulani, nadhani wanapita. Asante, kwa sababu hii maneno tunaongea yana umuhimu mkubwa sana. Kwa hivyo education, Upande wa elimu wameharibu. Mimi kumbukeni, nilikuwa waziri wa elimu hata kabla ya kuwa waziri wa mambo ya tourism, nilikuwa waziri wa elimu, nilikuwa waziri wa mambo ya nje, nilikuwa waziri wa environment. Ninaelewa jinsi ya kuendesha nchi, na hakuna mtu Kenya hii ambaye ako kwa uongozi anaweza kusema ako na experience kutushinda. Si ni kweli? Si lazima tuseme ukweli? Kwa hivyo ngoja tupeleke wa jamaa nyumbani, tuwaonyeshe vile kukomboa Kenya. Sasa shida, kazi tulio nayo watu wa Kimana ni kukomboa nchi, na kukomboa nchi inahitaji ukakamavu na sauti ya watu iwe moja, kama ya kusema Ruto must go. Yeye anasema ati yeye hajaanza kufanya kampeni na anaenda kila mahali kutumia pesa za serikali kufanya kampeni. Tunasema hatutamwachilia. Sisi pia tumejitokeza. Watu wanasema Kalonzo tokeni Nairobi, tumetoka tumekuja Kimana. Si ni vizuri hivyo? Na tutaenda kila kona tuambie Wakenya. Kwanza we remember single mothers, tulikuwa na mpangilio wakati ule wa Raila na wanaumia single mothers kila mahali, wengi, shida kila mahali. Kwa hivyo mili wenzangu wawasalimie, nataka tu tukubaliane kwamba tunataka hii help, hii maneno ya Education Loans Board irudishwe, watoto wasome university. Tunataka kutupilia mbali SHA na SHI. Mliona mimi nimejitokeza, hata ningekuwa former vice president, lakini nikasema itaenda kwa mahakama. Mimi ni wakili, kwa hivyo nitatumia hiyo nafasi ya uwakili kusema hata uwanja wetu wa Jomo Kenyatta hautanyakuliwa na Wahindi. Si tuliwafukuza? Si tuliwafukuza mpaka Ruto akafanya cancellation. Kwanza jamaa kona uoga wa ajabu. Wamerikana akisema hii kitu ameshikwa huyu Ruto huyo kwanza ana cancel. Na sisi tulikuwa mahakama na bado tutarudi na bado tutaenda kwa mahakama tuseme tunataka watoto wetu ambao wamenyakuliwa kinyume ya sheria watolewe wakiwa hai ama wakiwa wamekufa, ndio tujue vile ya kufanya. Tunawapeleka hata kwa mahakama ya ICC na tunakusanya ushahidi wa kutosha. Hatuwezi kukubali Kenya iharibike, hatuwezi. Na kwa hivyo, ili nimalizie, nataka mjue tuko na nia kujiunga kabisa. Wale ambao wengine hamuoni hapa, baada ya mwezi mmoja mtasikia matangazo yetu, matangazo. Tutaungana timu moja ya kupeleka Ruto nyumbani round 1. Hatutaki atarudie mara ya pili hapo. Wangapi wa tayari kumpeleka nyumbani round moja? Na anasema kuna watu huko wanaitwa kina Sudi, sijui Kamket, sijui nani, wanasema hata kama akishindwa watahakikisha ati hajashindwa. Kwanza mjue kama ni mimi na yeye, mimi sio Raila amezoea kuangusha. Amezoea kuibia Raila, mimi sio Raila. Si namna hiyo. Mimi itaingia huko na majenzi, kila kituo kitasimamiwa na majenzi. Returning officer, kila kituo agents watakuwa vijana majenzi. Hata kabla ya kuiba utakuwa umeenda nyumbani. Kwa hivyo tujipige moyo konde, tujue safari hii hakuna mchezo. Mungu abariki sana.